Kwa jina naitwa Millennium Mwenge Masana.
Mwanangu Millennium tuliamua kumpa hilo jina baada ya kuzaliwa miaka ya Millennium. Ndio maana tukaamua kumpa hilo jina. Kipaji cha mwanangu nimekigundua kipindi akiwa na miaka 9. Kipindi akiwa na miaka 9 kwa kuna kaka yake mkubwa alikuwa yuko sekondari. Sasa kipindi yuko sekondari alikuwa ametengeneza gym zake pale za kawaida tu. Akawa ananyanyua pale. Mungu ni mwema, akafanya mtihani wake wa form 4 huyo kaka yake akamaliza, akafaulu kwenda kidato cha 5. Sasa zile gym akawa ameziacha pale nyumbani. Sasa yeye mwanangu huyu akawa anajiiba, anaenda ananyanyua manondo, ananyanyua bado ana miaka 9 hivyo. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa sielewi gym maana yake nini, nikawa naona kama mtoto anaumia, alafu nikawa nahisi kama mtu anayenyanyua gym anakuwa mkorofi, nikawa namkataza namwambia.
Hapana, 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 hutaki kufanya mazoezi sasa hivi, subiri ukue. Sasa hivi bado mdogo, ukifanya mazoezi sasa hivi utakuwa mfupi, hautarefuka, unaona eh? Kwa hiyo akawa inajua pia kwamba subiri ukue, utakuja kuwa mkorofi, utapiga wenzako.
Kweli akawa ananisikia na vizia, nikiwepo afanyi, nikitoka kidogo nakuta ameshajiba amenyanyua, nikawa namkataza hivyo hivyo, tukaenda mpaka la 7. Nilipofika darasa la 7 ndo nikawa namuacha sasa, anafanya tu kwa uhuru mpaka sasa hivi.
Nimeanza bodybuilding mara tu baada ya kumaliza darasa la saba, ambapo kabla ya bodybuilding pia nilikuwa nikijihusisha na mazoezi mengine, nimefanya mazoezi ya karate, nimefanya mazoezi ya Krav Maga, lakini pia nimefanya mazoezi ya boxing pia, ndio.
Nini unakifurahia zaidi kwenye bodybuilding?
Kitu ambacho nakifurahia zaidi kwenye bodybuilding ni ile mood ambayo nakuwa nayo nikiwa gym, right? And huwa najisikia vizuri sana nikiwa gym, lakini pia ninapokuwa kwenye maonyesho mbalimbali huwa najisikia vizuri sana, hasa kwenye maonyesho ya dancing style and bodybuilding huwa najisikia vizuri sana, ndio.
Sawa, nani role model wako katika bodybuilding?
Katika bodybuilding mimi huwaga naangalia watu kama kwa Tanzania namwangalia sana sana mtu anaitwa Eric Majula, pia namwangalia KTZ, bila kusahau Obadia. Ni watu ambao nawaangalia sana na waga wanaweka ushindani mkubwa sana kwenye masuala ya bodybuilding Tanzania, ndio. Lakini pia nje ya Tanzania namwangalia sana mtu mmoja anaitwa Kai Greene. Kai Greene, bila kumsahau Ronnie Coleman. Ronnie Coleman huyu tayari amesha start bodybuilding, lakini pia huwa namfuatilia, najifunza kutoka kwao. Lakini pia namwangalia Arnold Schwarzenegger, amekuwa akini-inspire sana na mambo yake katika bodybuilding, acting. So waga najitahidi mara nyingi najifunza kutoka kwake, ndio. Lakini sitaki kuwa kama yeye, lakini najifunza kutoka kwake, ndio.
Sawa. Kwa nini unajumuisha mazoezi yako ya karate, boxing na Krav Maga?
Najumuisha karate, najumuisha boxing, najumuisha Krav Maga kwenye bodybuilding, maana mimi naamini bodybuilding sio tu kujenga mwili na kuwa na misuli, lakini pia bodybuilding ni kutengeneza utimamu wa mwili kwenye kila hali inapokuja kwenye swala la misuli. Lakini pia najumuisha pia masuala ya karate, najumuisha boxing, najumuisha Krav Maga ili kutengeneza mwili wangu niwe na utimamu wa mwili mzima na akili pia. Yeah buddy, it's FM Soldier right here. 36 boy, fierce to do, live for nothing, die for something, Mr. Yeah buddy, killing time like nobody business. Kwa kawaida ratiba yangu ya mazoezi huwa inaanza mapema kabisa. Mimi naamkaga saa 11 ambapo Naamini kuamka mapema ni sehemu mojawapo ya mafanikio. Kwa saa 11 asubuhi naamka mapema, tayari nafanya kazi zangu. Saa 1 kamili mpaka saa 3 ni session yangu ya kwanza mazoezi, ambapo kwa siku ya Jumatatu huwa nakuwa na chest workout, shoulder workout, triceps workout na six pack workout. Kwa siku ya Jumanne huwa nakuwa na biceps workout, back workout, forearm workout na six pack workout. Kwa siku ya Jumatano huwa nakuwa na leg workout, lat workout pamoja na six pack workout. Lakini kwa siku ya Alhamisi ratiba inajirudia kuanzia, yani Alhamisi inarudia ratiba ya Jumatatu, alafu Ijumaa inajirudia ratiba ya Jumanne na Jumamosi inajirudia ratiba ya Jumatano. Kwa siku ya Jumapili, siku yangu ya mapumziko, napenda sana siku ya Jumapili kufanya meditation. Napenda kufanya palm meditation, lakini pia napenda kufanya smile meditation.
Maendeleo yake katika bodybuilding nayaona anaendelea vizuri. Sababu nakumbuka ni siku ya kwanza kabisa kuona anafanya hiyo bodybuilding yake, ni siku ya form 4, ilikuwa kwenye mahafali yao. Tumeenda pale, kwa kweli nilikuwa sijui chochote kile kinachoendelea kama anaendelea na hiyo michezo. Siku ndo alifanya onyesho la ajabu sana pale shuleni. Yaani alifanya onyesho kiasi kwamba kila mtu aliyekuwa pale alikaa, aliyekuwa alisimama, aliyekuwa aoni alitamani apande sehemu fulani amchungulie. Niliogopa sana. Na nilipata ujasiri, nilipata furaha kiasi kwamba ilipitiliza mpaka ikawa ni uoga. Haya. Siku nyingine akarudi nyumbani akafanya basi. Siku nyingine tena nikamwona kwenye mashindano haya ya Sana Blast Festival. Yaani kwa kweli ndo niliona kabisa kipaji chake kinazidi kuwa kizuri zaidi, anaendelea kuimarika kwa kweli. Kwa hiyo kipaji chake kwa ujumla ni kizuri.
Sawa.
Nikaenda advance. Advance pia nilifanya onyesho langu lingine la bodybuilding, na ilikuwa moja, nilifanya maonyesho kadhaa, lakini onyesho kubwa zaidi ilikuwa ni onyesho ambalo nilifanya, ilikuwa ni ukumbi nimeusahau kidogo, lakini ilikuwa ni kwenye mahafali ya UNA, Youth of United Nation. Nakumbuka mgeni rasmi alikuwa ni aliyekuwa mbunge wa Sumbawanga kwa kipindi hicho, kwa anaitwa Mheshimiwa Aish. Niliperform mbele yake, mbele ya umati ambao ulikuwepo pale. Ilikuwa ni onyesho zuri sana, na nakumbuka mheshimiwa alinipa zawadi ya shilingi 10,000. Nilifurahi sana kwa kipindi kile kupata zawadi ya shilingi 10,000, kweli ilikuwa ni jambo kubwa sana.
Watu wengi huwa wanaiangalia leo na kuisahau jana, wakiamini kwamba jana imeshakuwa historia. Historia ni jana, historia ni leo, historia ni kesho. Hivyo ni vyema kujifunza kutokana na jana ili kuijenga leo na kuitumia leo Kuijenga kesho iliyo bora kuliko jana na juzi. Maisha yangu ni sawa na filamu iliyoandikwa na mwandishi mbobezi ambaye anaamini katika migogoro kutengeneza filamu yake iwe filamu bora na filamu pendwa zaidi. Filamu yenye mhusika mmoja, mhusika ambaye ana mgogoro wa nafsi wa kuichukia jana ili kuitengeneza leo iliyo bora na kuifanya kesho iwe bora zaidi ya jana na juzi. Huku ndipo nilipotokea, huku ndipo nilipo, na huku ndipo ninapokwenda. Hii haimaanishi kwamba mimi si jongefu, ila najifunza jana ili niifanye leo kwa matokeo ya kesho.
So kitendawili, kila niendako kinanifuata.
Tega. Kivuli.
Sasa nisikilize vizuri, hata kivuli kinahitaji mwanga ili kionekane vizuri. Punguza kiburi, hakuna mwandani mwanandani wa kweli zaidi ya kaburi. Vizuri havidumu. Kuwa bize na watu hautazikwa na simu. Heshimu, thamini kila mtu, hata milioni hupewa thamani na sifuri. Huku kwetu Uswahilini memes tunaita memes, babes tunaita bebes. Sio kwamba Kiingereza tuwezi, no, tumebuni our own swags na tunaforce tueleweke. Make hapo kwanza ncheke. Nowadays kupata true love ni vigumu kama kupata mkaa supermarket. Girls wanataka Superman na Iron Man na anapatikana Bongo ni only Spiderman. Girls wanataka Superman na Iron Man na anapatikana Bongo ni only Spiderman.
Changamoto kwenye bodybuilding zipo kama unavyojua, hakuna mafanikio bila changamoto. Changamoto kwenye bodybuilding, changamoto kubwa ni pesa. Pesa ni changamoto kubwa, maana unavyozidi kupanda hatua mbalimbali, unapotoka kwenye hatua ya chini kwenda hatua ya kati kwenda juu, ndivyo jinsi pesa inavyozidi kuongezeka matumizi yake, unaona eh? Utahitajika ujipe gym, utahitajika ununue vifaa vya mazoezi, yani inamaanisha mavazi, unaona eh? Utahitajika ununue chakula, unaona, maana gym pia inaendana na vitu kama hivyo, lazima uwe na chakula cha kutosha ili uweze kujenga mwili vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hii. Pia nakumbuka wakati niko advance, kuna onyesho moja ilikuwa ni mahafali, maana advance ambayo nilikuwa nasoma mimi ni Sumbawanga Sekondari pale. Tulikuwa tuna mchanganyiko, tulikuwa tuna form 5 na form 6, lakini pia kulikuwa kuna O level, unaona eh? A level na O level. Kwa hiyo hivyo sa onyesho hili ilikuwa ni mahafali ya form 4, unaona eh? Tumeshajiandaa vizuri, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Alois Mwanampemba. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya bodybuilding, tumeshafanya iron pumping, tumeshapaka posing oil, tumeshajiandaa kila kitu, costume, kila kitu tuko vizuri. Sasa tunajipanga kuja kwenda nini? Kwenda kwenye onyesho. Lakini nakumbuka MC alikuwa ni mwalimu. Alikuwa ni mwalimu na mwalimu alikuwa anatuchukia sana, kama unavyojua advance siku zote kwenye shule za mchanganyiko advance na level, siku zote advance lazima wanapatikana watu wa kuwachukia. Kwa hiyo umefika muda hatuitwi, tukatuma watu na watu kumkumbusha MC ambaye ni madam, alikuwa anaitwa Madam Mary Mwiki, unaona eh? Tumetuma watu na watu kwenda kumkumbusha MC, lakini wapi? Kwa hiyo hivyo tukakosa nafasi. Nakumbuka nilikasirika sana siku hiyo, na nilichoamua kukifanya niliamua kutoka, na kwa kuwa nilikuwa nina mashabiki wengi, kwa hiyo nilivyotoka ni kama vile nilihamisha ile sherehe yao na ikaja kwangu. Nilitoka nikapita pale ukumbini walipokuwa nafanyia yale mahafali, nikaenda chini kabisa uwanjani. Ukumbi ulikuwa unapakana na uwanja. Kwa hiyo nimefika kule nikaanza kufanya breaking demonstration. Nakumbuka Breaking demonstration, nilifanya breaking demonstration ya chupa, lakini pia nikafanya breaking demonstration ya glass. Naona vile vile nakumbuka nilifanya demonstration ya kukalia kisu. Niliwahamisha kikweli, watu wanapokupenda, yaani upendo ni mkubwa sana kuliko chuki. Siku hiyo ndo niliamini kitu hicho kwamba upendo ni mkubwa sana kuliko chuki.
Vipi kuhusu malengo yako ya bodybuilding?
Malengo yangu makubwa kwenye bodybuilding kwanza kabisa ni kupanda jukwaa la Mr Tanzania. Natamani sana nipande jukwaa la Mr Tanzania, na katika malengo yangu nimepanga itakapofikia mwaka 2025 niwe Mr Tanzania wa mwaka 2025.
Kuwa bodybuilder 2025 inawezekana, imradi tu aweke bidii kwenye mazoezi na awe msikivu na kwa walimu wake wanaomfundisha, na imani anaweza kuwa Mr Tanzania 2025.